Prime Minister na security yake. Mtu mao kama ambassador Kedi Songa Songa, nilifika hapa mapema. But kila kitu nikiona iko tayari na naona watu wako wengi wanangoja, wanataka kujua Raila Amolo Odinga anasema nini leo.
Okay, tunaona bado kiwanja haijajaa. Wewe kama mtu wa ODM, uwanja unaona itakuja kujaa ama watu wameogopa?
Saa hii kuna wengine walienda church. Sasa umejua bado lunch time pia. Kuna wengine wanangoja wakule, wakisakula ndio wataingia. But what I know, watu watajaa na watu watajaa sana sana. Juu wanatamani kusikia Baba Raila Amolo Odinga anaenda kusema nini.
Na baba ikiwa anaweza rudisha maandamano.
Tuko tayari na hata hiyo ndio main thing. Mimi nataka hiyo ndio ikuwe main point. Aseme turudi kwa barabara. Kwani kwa barabara tunanunua nini? Kwa barabara tuko tayari kurudi kwa barabara. Juu Ruto hakuna kitu amesha tufanyia. Si ati mimi ni Mjaluo na support Raila Amolo Odinga, no. But kama angekuwa anafanya poa tungekuwa na yeye, tungekubali na yeye, lakini serikali yake tunalia sana. Wa vijana wadogo wanalia, wamama wazee wanalia. Sasa what next? Wengine wanakufa, wengine wanajinyonga. Alafu kitaleta mbaya tena akasema ati Kenya outsider wako free kuingia Kenya. Umejua ona ile watu wa Nigeria walichukua advantage wakakuja Kenya. Sasa unapata kama high rate of nini? Of death iko juu. Waliwa wasichana hakuna mahali walipelekwa, wakiangalia visa wana. Sasa what next? Na yeye ndiye alidecide kusema kitu kama hiyo. Na yeye watu waliuawa hajawahi decide hata kufanya kitu, hata tujui hata kesi ilifika wapi. Sasa mtu kama mimi hata Ruto siwezi pea hata 10%, hakuna kitu naweza kumpea. Juu hata saa hii yeye ako campaign. Ako campaign. Jana alikuwa Western. What next? Kitu gani anasema? Anasema ati this time round tutarudi kwa maandamano. No. But sisi we are ready to go back to maandamano. Hey, hata tunataka maandamano sana. Hiyo ndiye kazi. Wewe vijana wana kazi. Hey, wa vijana wana kazi. Kama baba anaweza rudisha maandamano, sasa tutaenda.
Okay,
Na hata seme by next week turudi, tutaenda.
Unaweza sema nini ambayo the turn up imekuwa ni mayouth peke yake? Hatuoni bado wazee, hatuoni bado kina mama wale ambao walituzaa. Ni kwa nini mayouth wameweza kujitokelezea sana?
Wazee sasa ndio wana nini? Wazee at least wamevumilia. Wa vijana wana kazi. Hii ndiye kazi imebaki. Kukuja kwa mkutano, kupiga kelele. Hiyo ndiye kazi imebaki hapa Kenya. Sasa what next? Wacha tukuje tupige kelele aone kwa social media tumechoka na yeye. Juu sisi ndiye future leaders. Sasa kama si future leaders, sasa hakuna wa vijana tuko na stress, hatuna kazi. Tunaweza kula tu drugs peke yake. Tukingoja sasa ni kukula once tu. Sasa tunataka tu turudi maandamano, alafu Ruto ajue vile anaweza fanya kazi. Tumechoka. Tumechoka kabisa. Hata saa hii wengine wangekuwa kazi, lakini hakuna, totally hakuna kazi. Hakuna kazi Kenya. Angalia for example hapa ni chafu. Tungekuwa na hata kazi mtaani, at least watu wangekuwa kazi sasa, wanakuwa wanapata pesa, unaweza survive nayo.
Okay, umesema vizuri kuwa Ruto already ameanza campaigns na tulimwona pale alifika hadi Western. Je, Raila unaona kama ye campaign mapema vile Ruto ameanza ndio inafanya Raila huwa anabaki ama ni nini? Maybe uweze kutuelezea leo.
Hakuna noma. Umejua Wajaluo wanasema kwanza mapema ni sawa. Sasa kuna kitu wa Ruto hakupita. Chebukati ndiye alimpea. Hata saa hii unajua tu wanataka kutoa Martha Koome waweke Chebukati. Sasa inakuwa tu hivyo. Hakuna kitu ingine. Inakuanga tu hivyo. Sasa hata Western vile alienda anaenda kupiga campaign. Hata Waluhya walichoka na yeye. Unaona nini? Meru alifukuzwa Meru last time. Sasa baada watu nini? It means Meru alipata kura lakini last time alifukuzwa. It means watu wamechoka na yeye.
Okay, tutasema nini kuhusu Kalonzo? Kalonzo ye watu wengine watu wa ODM wanasema saa hii anazurura, atasaidi baba kutembea kama principals na tukifika 2026 atataka kuwa deputy.
For example, kama wewe ni msichana, sometime wewe ni bibi ya mtu, but I don't know, unakaa msichana. Mtu amekuja ya kwanza, amekuapproach, kuna mahali unamweka. Mtu amekuja after 20 years, hakuna vile utamkumbuka kama ni aje. Kalonzo, this is the time. Angetoka yeye pia, masaa Raila ako Nairobi, ako Nyanza. Masaa Raila ako Nyanza, ako Western. Masaa Raila ako Western, ako Ukambani. Lakini yeye analala mpaka siku gani utampigia debe? Mimi sijui Kikamba, ningejua Kikamba ningekoroga huyu jamaa toke nje. Yeye pia toke nje apige boma yake. Juu nyumba yake ina leak. Nyumba ikileak unafanya repair. Nyumba ya Kalonzo ina leak sana. Na very soon wabunge wake wataenda. Juu analala sana. Tujui tununue ako na duvet ngapi mbili. Tutambaia tena aproceed kulala.
Baba ameshaamka. Unaona? Wanaangalia vile wananchi wako proud na Kalonzo ye pia saa hii Ukambani pia ingekuwa hivi, Ukambani ni yake. Mombasa, baba alitoka Mombasa juzi. Kalonzo angeingia Mombasa leo. Tungejua Kalonzo anachukua Mombasa, baba anachukua Nairobi. Kama baba uko Ukambani, Kalonzo ako Western. Kama baba ako Central, Kalonzo ako North Eastern. Unasikia? Alafu tunachukua Kenya hivi na asubuhi na mapema tunapeleka Kalonzo nini? I'm sorry, tunapeleka Ruto nyumbani.
Okay, sawa.